Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya pili umefika, route inaendelea na leo tuko kitchen party na bachelor party, sijui inaitwa big party, inaitwa wanaume Big party.
Big party.
Tuko kijamii zaidi. Mada ya pili ni nini bibi?
Mada pili inasema, je, unaweza kumwacha mchumba wako kwa sababu ya wazazi?
Okay. Tumeongea mwanzo kwenye mahari, tumeelewa. Sasa tunaangalia, je, wewe ukishakuwa na huyo mchumba wako sasa mnaelekea kwenye kuoana, mnaweza kuachana na ndoa kufa na kuto kuendelea naye kwa sababu ya wazazi? Nguvu ya wazazi katika maamuzi ya hawa wapendanao au wachumba iko kiasi gani? Kwenye jamii yako uliokaa hapo, umeshuhudia wazazi wakisababisha watu kuachana? Na je, imesababishwa na nini? Unajua tunataka kupata mitazamo, au mwisho wa siku maamuzi ni yenu nyewe wachumba, wazazi hawana nguvu na hawatakiwi kuingilia na kuvunja.
Mimi naweza nikaoa kulingana na wazazi wangu, lakini ndoa yetu itakuwa haina mahusiano mazuri na wazazi.
Kwa hiyo wazazi wakija wakukatalia huyo, haya, unaletewa mwingine ambaye humpendi, uoe kwa sababu wazazi wamepitisha.
Wakimpenda wao
Sasa wao hawawezi kupenda kwamba wanilazimishe kwamba nipende mwanamke alafu ndio nioe.
Mbona walikulazimisha kuacha?
Yule wao wametoa maoni yao kwamba sisi huyo tutashindwa kutokana na tabia hizi hizi hizi.
Na huyu naye wanatoa wao maoni yao kwamba muoe huyu kwa sababu sisi tumempenda.
Lakini wewe hujampenda.
Japo wewe hujampenda.
Kwanza lazima, ndio maana nikasemaje kwa mara ya kwanza, ni lazima kwanza mkae mjadiliane, sababu za msingi zitolewe.
Hawataki mijadala. Na sasa kuna wazazi wengine hawataki mijadala kwa sababu wao mtoto wao, wewe ni mtoto wao, wana maamuzi yao kwamba anakuambia huyu hatumtaki.
Hatutaki.
Sasa hao wana matatizo sasa.
Mtu kama umeshampenda, hata kama mzazi atasema vipi, huwezi kumwacha kwa sababu wenyewe tayari mshakubaliana kwa kila kitu, mshafanya research muda mrefu, huyu kampenda huyu na huyu kampenda huyu. Kwa hiyo huwezi kumwacha, unaendelea naye tu.
Kwa hiyo mzazi akikataa, kwa mfano angemkataa, umeoa?
Mimi nimeoa.
Mzazi angemkataa, mama yako angemkataa na baba yako angemkataa huyo aliyemuoa, wangekuwa wanamkataa kwenye uchumba, usingemwacha?
Nisingemwacha kwa sababu ningejaribu kuwaelimisha vizuri kwamba huyu na mimi.
Hawaelewi.
Hapana, ningejitahidi kwa kila njia. Kwa sababu si nimempenda, lazima niwe naye.
Hata hivyo mzazi huyu huyu hana uamuzi wa kuzuia kabisa, haiwezekani. Yes, ye tena kampenda mtu abindi kampenda mvulana, tabia waache. Sasa itabidi wachukue chombo shirikishi cha kuwashauri wa vijana, binti yangu, na kwamba ushauri hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi hivyo hivi ili kuweza kufika mwafaka, lakini hana nafasi ya kusema kwamba binti yangu au kijana wangu hutaki kuoa mtu fulani.
Safi. Wanashauri kwa hiyo.
Ushauri uwepo.
Safi, safi. Brother kwenye kona. Kwani wazazi wanakuwa na nia mbaya wanapokuwa saa nyingine wanazuia watoto wao kuoa watu fulani au kuolewa na watu fulani? Wanakuwa na nia gani?
Mimi kwa wastani naona kwamba wazazi wanapozuia hivyo wanafanya kosa.
Nia yao, kwa sababu unajua kwa nini wanakuwa wanafanya? Nia yao ni njema au ni basi tu wanataka kuingia
Wengine wanakuwa na nia njema, wengine wanakuwa na nia mbaya. Sababu utakuta watu washapendana, si ndio? Alafu yeye anakuja anatoa tamko kama hilo kwamba si usimuoe, si yule hafai, si nani, si ndio, wakati watu washapendana. Kwa hiyo mwingine anakuwa na nia mbaya, mwingine anakuwa na nia nzuri. Ila mwisho wa siku, mfano mimi kama mimi, si ndio? Mimi kama nimempenda, siwezi kumwacha.
Sasa mzazi mwenyewe kishakataa kwamba yule mchumba yeye hamtaki. Mimi mtoto ndang'ang'ania. Sasa naweza nikamsikiza mchumba wangu nimwache baba yangu, wazazi wangu? Haiwezekani.
Wewe unamwacha yupi kati ya wawili?
Namwacha mchumba.
Yaani kwa mimi sababu mimi nimeoa, lakini kama ningekuwa sijaoa ndio nimepata mchumba alafu mzazi akani eh?
Huyo ngoja, mke wako unampenda? Mke wako ulimuoa unampenda?
Eh, nampenda.
Sasa tukurudishe nyuma,
Huyo huyo sasa.
Ehe.
ile wakati tunamchumbia unamleta nyumbani, wazazi wangemkataa na mapenzi ndio yani yamekolea, au wangemkataa ingekuwaje?
Mm. Si lazima watoe sababu.
Wanakwambia tunaona wewe unasema labda ni mzuri, lakini sisi tunaona hana nidhamu.
Na muenda
Wewe unasema si ndio?
Sababu, unajua kila kitu kina sababu.
Wewe unaona kwamba wewe unaona ana nidhamu na upendo, sisi tunaona huyu hana upendo, huyu atakusumbua mwanetu, acha.
au anakuambia sio familia bora.
Ah, unajua mzazi mpaka anafikia kukuambia kitu fulani, unajua ameshakufanyia utafiti. Na wewe kabla ya kukubali au kukataa, na wewe inabidi ufanye utafiti.
Sawa.
Umeona? Eh? Kwa hiyo unalinganisha utafiti utakayofanya wewe na yeye.
Utafiti nazo zinagongana. Kuna wakati wake unaonekana sauendani na wako.
Umeona? Eh? Ukionekana uende na wakwako, basi unaamua kumsikiliza baba kwa sababu baba ndo mambo yote na mama ndo mambo yote.
Mimi nimeoa mke wangu, lakini mke wangu nilioa baadaye nilivyoenda naye nyumbani kwetu, si ndio?
Mzazi akaanza kusema sijui bwana huyu mwanamke mbona mdogo, sijui na nini, sijui mimi nikiuma, sijui atakuwa hiyo mimi sikulisikia kwa sababu mimi nimempenda.
Kwa hiyo hii imekutokea wewe.
Mimi imenitokea.
Aha.
Umeona? Mimi imenitokea, lakini nikafanya utafiti wangu mwenyewe nikaona udogo sio tatizo. Ushaelewa?
Yaani udogo umbo au umri?
Yaani umri, si ndio?
Okay.
Nikaona hili sio tatizo kwa sababu mimi mwenyewe nimempenda, nimeshaangalia.
Lakini amezidi miaka 18 eh?
Amepita.
Okay, sawa, just check.
Amepita.
Okay.
Lakini ukiangalia sana wazazi,
Na sasa hivi umeoa muda gani?
nimeoa muda toka 2007.
Toka 2007 mpaka leo mnadunda kwenye mapenzi.
Kama kawaida, na mpaka sasa hivi huyo mzazi mwenyewe sasa hivi anasema anapenda kila siku aendege kule mke wake nyumbani.
Maskini.
Kwa mke wako anavyomnyenyekea.
Unaona sasa?
Yaani mzazi ndo anampenda sana sasa hivi mwanamke, unasema sio mdogo si nani, sasa hivi ndo anampenda kweli kweli nakwambia.
Sababu zamani kipindi cha nyuma, sio mpaka sasa hivi kuna baadhi kwamba unapotaka kuoa si lazima baba na mama anajua familia ambayo unataka kuoa. Kwa mfano kama kijijini, unajua kabisa bwana kwa fulani analima sana, unafanyaje?
Analima sana yule. Huku mjini kuna mashamba.
Humu mjini hamna. Ndio maana sasa hivi watu hawaoani wanachukuana, lakini kipindi cha nyuma walikuwa wanaoana. Sasa ikifika sasa kipindi unataka kuoa, baba au mama lazima ajue nyumba unayooa wewe. Kwa hiyo baba na mama, Usipo?
Sasa wasipoipenda hiyo nyumba, wasipopenda huo ukoo, huo mji unaoenda.
Kwa sababu baba yako ndo kaanza kuzaliwa kabla yako, ina maana yeye ile familia anaijua kuliko wewe unavyoijua.
Kaona jua. Wakati wa kucheka na kuelimika kupitia kona Bikroboto imefika. Kuna nini leo kwenye Bibi's Corner?
Odi. Mama.
Hello.
Mama upo ndani kwako humu? Maana siku nyingi kweli mama.
Karibu. Karibuni.
Asante.
Karibuni kwenye kiti.
Asante. Karibu Lucy.
Asante.
Karibu kae hapo.
Asante.
Shikamoo mama.
Marahaba za huko.
Nzuri tu mama. Nimekuja ghafla ghafla, sijaja kupata taarifa kabisa, nimeingia tu ghafla. Labda nimekuja na ugeni wangu hapa. Lakini ningependa kutambulisha. Huyu ni mchumba wangu ambaye natarajia aje kuwa mke wangu kabisa wa ndoa. Kwa hiyo nimekuja kuja kutambulisha, maana kuna mikaga, oh mwanangu na
Labda anaishi wapi na jina lake nani?
yeye mwenyewe anaitwa Lucy. Kazi hana, lakini mwenyewe kabisa anapoishi ni Tandale.
Amesoma mpaka la ngapi?
Yeye hajabahatika kufika mpaka sekondari, ila ameishia standard 7.
Mama, nashukuru kukufahamu. Labda unatumia kinywaji gani?
Maji tu mama nataka.
Maji.
Lucy huyu ndo mama yangu huyo.
Asante.
Jisikie upo huru.
Huyo mwache. Tisbotro. Numa yoli.
Umefikia elimu ya juu, alafu nakuletea mwanamke ambaye hajasoma. You speaking this kind of sentence twice.
Mambo Bikroboto umeona sasa, mada endelea.
Kama mtu umempenda kweli na wazazi wamesema bana, huyu hafai, yuko hivi yuko hivi, unaona, na wewe umeshampenda kabisa kwa dhati inavyoonekana. Mimi inavyoonekana huyu utaweka relation nzuri kati ya wazazi na mchumba wako. Wazazi watasema bana, ana tabia hii hii na hii. Sasa wewe nenda kaongee na yule ambaye umpendaye, ukamwambie jirekebishe, fanya hivi na hivi. Lakini mimi ninavyoona haiwezekani kabisa mzazi kuachanisha mapenzi ya wachumba.
Alright. Kwa sasa je, sasa mnaanza kuona kama kwa nafasi ya mzazi hamna katika mapenzi na wachumba.
Hamna.
Tunasema leo tumefika kama Tanzania tunasema wazazi maoni yao hatuyajali.
Wazazi wana nafasi, lakini sasa kuwe na sababu za msingi za kuachanisha mapenzi ya watoto. Kuwe na sababu za msingi, sio kutumia uzazi wao kuachanisha mapenzi, kwa sababu mapenzi ni habari nyingine.
Uzazi wao.
Dani, nimeshuhudia. Nilikuwa nyumba moja ya kupanga, nimepanga. Huyo mtoto naye ndio hivyo, alipata mchumba wake, akaja akaeleza wazazi wake, wazazi wamekataa kata kata. Hatumtaki kabila la mbali. Sisi tunataka uolewe na nyumbani. Mtoto alifanya visa, akitoka tunampenda, ananipenda, tunapendana, hatuna la kusikia.
Mwimbo.
Nyoyo zenu zinadunda, si ajabu mmezoea, yatawashinda, nimemchukua. Wazazi walivyosikia vile, mwanetu tumenawa.
Kwa hiyo message ilikuwa inatumwa yani.
Nenda. Yaani kila wakati. Sasa kiitikio. Nimemchagua yeye kumpenda wa pili siwezi wala sina haja. Pasukeni. Sasa wala zero za.
Pasuke tena. Au ni kama huyu nani waliimba wimbo sasa hivi.
Mwanetu tumesalimu amri. Nenda ne.
Kumpenda nipende mie.
Ehe, Snura, Snura eh.
Sijui unaitwaje?
Jamaa janga.
Sijui Majaga. Kumpenda nipende mie kucha. Yaani anasema kwamba nimpende nipende mie, nyie ndo mkosoe sijui nini.
We, sina inatokea wapi na wapi?
Majanga anyway.
Mbona majanga?
Kwa kweli kwenye mambo ya ndoa na familia kuna wakati majanga hutokea. Tumetumia mwimbo wa dada Snura huo, lakini kufunga mada ya pili. Wengi mada leo naona imekaa kifamilia sana, lakini wakati mwingine unafanya hivyo. Wengi wameshauri kwamba wazazi wana nafasi ya kushauri na kuto kuingilia na kuzuia kwa nguvu. Unashauri. Na pia unaposhauriwa una choice ya kusikia au kutokusikia, lakini jua wazazi wameona jua kabla yako. Na kingine cha ambacho watu hawajasema, ukimchagua, ukionywa na wazazi, ukamchagua, uwe tayari kubeba yatakayotokea.
Tokea.
Hiyo tu. So ukisema baba no nimempenda, watu watasema haya baba oa, lakini yakikushinda ndani ya ndoa uwe responsible.
Sasa na wazazi, ukikosoa yule kampenda, akimuoa akiwa na mambo mazuri, muwe tayari kupokea.
Na ukubali kwamba na yeye mwanangu tumekosa huyu kwa kumbe kalikuwa kanafaa.
Kwamba tumekosa mwanetu. Umeona?
Bosi inabidi akuombe msamaha bwana, kwa sababu
Bwana Dani, ingekuwa wewe bwana mzee Kijo anakataa inakuwaje? Ungemwacha?
tunaongea na wazazi nawaelewesha.
Na nani sasa? Hataki cha kuongea, ndio ashakwambia sisi hatutaki, acha.
Inategemea, okay, nikisema siachi inategemea wanataka kufanya nini. Kwa sababu kuna wazazi wengine ukisema uachi utaoa hivyo hivyo wanakutenga, wanakumwagia radhi.
Sasa ndio kwa upande wako wewe uko tayari?
Hapana. Kama itamaanisha kukosea wazazi na kukosea heshima, nitamwacha.
Unamwacha?
Namwacha. Kwa sababu hiyo sisi wanaume tuko, wanawake wako wengi.
Eh?
Sio hivyo.
Hebu ongea.
Sio hivyo.
Ongea.
Tumalize kipindi.
Mbona unataka kigagamizi?
Hebu tuende tukutane na Lightness ambayo iko mkoani kwenye Buzz Pop, tujue mada kesho afu turudi na kufunga kipindi.
Habari Tanzania, bado Minibuzz tupo Kimbiji, wilaya ya Temeke, na mada yetu ya kesho inasema kwamba je, unajali chakula unachokula? Tusikie maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Kwa kwanza unaweza ukanawa mikono vizuri kwa usafi, ili chakula pindi unapokula kisiwe kina madhara, yani kikakudhuru.
Kwa sababu si mazingira sio mazuri, machafu, sisemi kwa mbaya nini, huwezi mtu ukaa kwa hamna usalama, usafi wowote hamna.
Naangalia hali ya hoteli yenyewe, naangalia na mandhari ya vyakula vyenyewe, kama vizuri naweza nikala.
Lazima niangalie mazingira, kwani siangalie mazingira? Sinajali afya yangu.
Kwa macho, kwa sababu mimi jinsi nilivyo katika kazi yangu. Kwa hiyo kama nguo imeshoneka vizuri najua, na nguo imeshoneka ovyo najua. Kwa hiyo chakula pamoja kwa mimi si mpishi, lakini chakula kilichokuwa kizuri nakijua machoni mwangu.
Tumerudi, tumeona Lightness, hiyo ndio mada ya kesho. Ungana nasi uweze kuiona. Pia tuwakumbushe tuko kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube na Twitter, to follow, to add na angalie clips kwenye YouTube. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.